Guess Africa, as we know, is the youngest continent of all at the moment. Statistics show that by 2015, Africa will have the world's 10 youngest countries. A median age in Africa is below 20 years. So in demographic terms, that means we are experiencing a youth bulge with more young people than elders. This is both good news and bad news to our continent. If we can be able to invest properly in this segment of our population in terms of health, right education and skills, we can have a productive workforce whose energy can translate into demographic dividend, like what Southeast Asia. If we are to transform Africa, the leadership must take decision or decisive measures in investing in children and young people. The leadership must ensure right investment for newborn babies in terms of nutrition and vaccination to avoid stunting that affect the learning abilities and learning outcomes of our children. Access to education should be guaranteed, and most important, we should ensure its quality and focus on learning outcomes rather than passing grades. In addition, we should review our curriculum to respond to the fast-changing world with relevant skills.
Ili tuwe na Afrika ambayo tunaitaka, lazima kuwe na utawala bora, lakini utawala bora kwenye maendeleo ya kisiasa, lakini pia kuwezesha kiuchumi. Kwa hiyo nadhani kazi yetu kubwa sasa hivi ni kujielekeza hapo kwenye siasa ambazo zitaleta utawala bora, lakini tutajipanga kuwaendeleza vijana kiuchumi, lakini pia kuwaelimisha vijana wetu, kwa sababu wao ndio watachukua East Africa ya kesho. Sasa ili asitokee yaliyotokea nyuma, lazima tuwaelimishe vijana wetu. Lakini jengine tulilozungumza leo ni kubadilisha mitaala, kufanya mitaala ambayo inamtoa kijana akiwa tayari amewiva kwenda kujiajiri au kuajiriwa. Kama hakuajiriwa basi ajiajiri. Kwa hiyo kama serikali tuna kazi sasa ya kuwatayarishia miundombinu ya kuwafanya wakishaelimika wanawezaje kujiajiri. Kujiajiri kuna mafunzo maalumu ya kuweza kujiajiri mbali yale ambayo wanapata mashuleni, lakini kuna mitaji pia. Je, tunajipangaje vijana wetu kuwapatia hiyo mitaji? So kuna mengi ambayo tunaweza tukabadilishana mawazo ndani ya nchi za Afrika Mashariki na tukaweza kwenda na